Mpaka leo hii asubuhi ambapo amenipiga risasi ya kichwa. Lakini Mungu ni mwema, imepigwa kichwani, lakini Mungu ameipitisha kwenye taa.
Mmesikia juzi kuna mwanaharakati mmoja ametekwa Dar es Salaam. Hebu fikirieni mambo haya. Ametekwa Dar es Salaam wiki hii iliyopita, wiki hii mwanzoni, weekend iliyopita. Wamemsafirisha kwanza, wakamfungia kituo cha Oysterbay, cha polisi Oysterbay. Oysterbay polisi pale mbele kuna kituo, nyuma kuna karakana, wakamfungia kwenye karakana. Wakamsafirisha mpaka Arusha, wamemfunga pingu na kitambaa kichwani. Wakaona hapafai, hapa itakuwa noma, wakampeleka Katavi. Mnajua Katavi nyie? Mpakani na Kongo kule, ziwa Tanganyika, kwenye mbuga ya wanyama inaitwa Katavi. Wanamuuliza, wewe unaandika, yeye ni mwanaharakati wa mitandaoni, wewe kila mahali unaandika mambo ya wanaharakati, mambo ya Chadema, mambo ya kuilalamikia serikali, naye anakutuma. Akaambia mimi situmwi na mtu yoyote, nafsi yangu inanituma kusema kwa sababu naona maumivu. Wamekwenda na huyu bwana, wamebadilishana magari. Wewe mtu binafsi, kama una nia ya kumteka Mbowe Kibaya, utahangaika kumpeleka Mbowe Mtwara? Una nguvu hiyo kwanza? Mtu unamtoa mtu Dar es Salaam, unamleta mpaka Arusha, magari, watumishi wanalipwa, unamtoa Arusha, unampitisha pori yote hiyo Babati, unamfikisha Dodoma, Singida, unakanyaga pori mpaka Nzega, mpaka Tabora, unatoka Tabora unakwenda mpaka Katavi, Mpanda. Safari ya siku 2 hiyo, gharama kubwa. Wakaenda wakamfunga pingu, wakamtupa kwenye mbuga za wanyama za Katavi, pembeni ya mto wenye viboko na mamba. Alafu akampiga risasi ya taya. Wakajua amempiga risasi ya kichwa. Jamaa akazimia, akaanguka, wakamwacha hapo, wakaondoka. Mungu alivyokuwa mwema, huyu bwana hakukata roho, alizimia. Na risasi ilimtawanya taya na meno, lakini haikugusa akili wala haikugusa mishipa fahamu. Usiku saa 9 akazinduka. Yuko porini, hajui yuko wapi, akajikokota, amecrawl mpaka barabarani. Amekutwa saa 12 asubuhi na wale rangers, wale watu wa TANAPA, wale askari wa TANAPA. Umetoka wapi kwenye pori lina viboko, lina simba, lina mamba, mbugani? Wewe mtu akakuingiza katikati ya Ngerengere kule Tarangire ya kwache kule, anakutakia mema wewe? Kuna mafisi, kuna mbwa mwitu, kuna simba, kuna mamba, kuna viboko. Wakamweka pembeni ya mto wenye viboko. Lakini Mungu alivyokuwa sio Asumani na sio Charles na William, akaamua kumtoa na roho yake ikiwa timamu. Amepelekwa leo yuko hospitali, ameeleza story yote. Nilizungumza na Samia nikamwambia Samia, never and never again. Yani kamwe tusirudi kwenye zama za Magufuli, zama za giza. Watanzania wanaumizwa. Wacha watu waseme, wasiposema mawe atasema.
Edson Mwakalebela, lakini kwa majina mtandaoni nafahamika kama Sativa 17. Nimekuwa sijulikani nilipo kwa zaidi ya siku 5 sasa au 6. Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale kutoka saa 2 mpaka saa 11 dakika 20 asubuhi. Kisha wakaja kunichukua washikaji ambao ndo nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu mpaka jana, mpaka leo hii asubuhi ambapo wamenipiga risasi ya kichwa. Lakini Mungu ni mwema, imepigwa kichwani, lakini Mungu ameipitisha kwenye taa. Hivi tunavyoongea, meno yangu upande wa kushoto wa chini inahitaji kwenda kufanyiwa marekebisho. Lakini la mwisho na la muhimu, nipende kushukuru sana Watanzania. Mimi sipo online toka Jumapili, lakini Nimekuwa nikisikia tu kwamba kuna movement zinaendelea, kuna washikaji wananipigania huko. Upendo ni mkubwa sana, Mungu awabariki. Lakini niwashukuru wananchi wa Mpanda, wameonyesha upendo mkubwa sana. Nimepatiwa usafiri, nimepewa ambulance. Love ni kubwa sana, Mungu awabariki sana.
Naitwa Martin Lohai, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Mpimbwe. Tulimpokea mtu ambaye ni majeruhi aliyepatikana kupitia zahanati ya Kibaoni, ikisemekana kwamba alipatikana awali asubuhi katika hifadhi ya Katavi, hifadhi ya wanyama. Anaitwa Edgar Mwakabela mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Alipatikana akiwa na akili zake timamu, lakini na majeraha. Majeraha yake yako kwenye kisogo na mpaka kwenye taya. Kwa hiyo kwa sasa ameweza kupewa huduma hapa hospitalini, lakini mpango wetu ni kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kwa ajili ya huduma za kimatibabu zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linafanya uchunguzi wa tukio la kuokotwa kwa ndugu Edgar Edson Mwakalebela, miaka 27, mkazi wa Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri, anayefanya biashara ya miamala ya fedha na michezo ya kubahatisha, akiwa na majeraha kichwani. Baada ya kuokotwa, alieleza kuwa alitekwa toka tarehe 23 mwezi wa 6 2024 akitokea kwa rafiki yake akielekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, ndipo alitekwa na watu ambao hakuweza kuwatambua na kumpelekea hadi jijini Arusha na baadaye mkoani Katavi na kutelekezwa katika pori la hifadhi la taifa ya Katavi. Hivyo sasa anaendelea na matibabu wakati uchunguzi wa tukio hili ukiendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiuchunguzi. Anasema kwamba ana maumivu. Katika maumivu huyu mtu sasa hivi yupo hospitali. Kwa hiyo tunasubiri taarifa za daktari za uchunguzi kutoka hospitali, tutabaini kwamba kile kitu alicho nani ni kitu gani, lakini ni cha kuonekana kama ncha kali katika eneo la kichwani kuelekea eneo la kichwani, ikisema kuanzia hapa kwenda huku ni kichwani. Kwa hiyo imeonekana kuna alama huku chini ya kidevu mpaka kwenye hivi kwenye upande huu huku wa nyuma.